Naam.
Hao wanaitwa match officials. Ahmed Arajiga referee kutoka Manyara.
Simba kafa. Simba kafa.
Kwamba
Arajiga. Ambia mwalimu ni mchezaji wa kawaida kabisa.
Wa kawaida ndio alikuwa anzi. Alikuwa anzi.
Hivi katika vikombe viwili vile tulivyovipata mwaka huu tulivyotamba navyo na kulinga navyo, mwalimu ana mchango. Eti pa giza ile watu kwenye TV. Selemani Mwalimu kwenye ndege anasema nakuja Tanzania kama kawaida.
Na jezi mpya kavaa. Jezi.
Yanga hatari. Mimi wangeleta jambo jema tucheze bila referee. Mimi ningeona bora sana. Yaani TFF angekuwa ameboresha sana. Yaani tucheze bila referee hamna. Kama zile habari za kweli. Hiyo ndio type yetu sasa.
Ipi?
Nasikia sijui Mgunda kutoka nani? Mashujaa. Hiyo ndio type letu, ndio lika letu Simba.
Type yenu kivipi?
Ndio uwezo wetu.
Uwezo wenu kivipi?
Kwa fedha.
Kwamba yeye aliingia akakusanya mizigo yake akauliza hamna ulichosahau.
Mpaka walinzi wanaulizwa mmekula? Engineer rafiki yangu anatuzalilisha engineer.
Walinzi wa kambi ya Simba?
Walinzi wanaulizwa na watu wakwenda kumchukua mwalimu, mmekula? Anapita anafanya anachotaka. Na nimesikia leo na hizo likawezekana.
Lipi?
Wanaanza kuimba na Libasi Gay.
Yaani mbona una mashaka na Libasi peke yake? Hasira imekuwaje?
Mimi nimechukia kwa sababu mchezaji kaenda kuchukuliwa kwenye kambi.
Amechukuliwa kambini.
Yaani hata mechi ya leo mimi na mashaka nayo kwa sababu kama Yanga anaweza kaingia kwenye kambi ya Simba.
Mazoezi ya technical kwa ajili ya dabi.
Nasema hivi, kafanya mazoezi kila. Sasa mwalimu alikuwa anasikiliza makubaliano aliyozungumza. Sawa? Wydad ndio wanasikilizia, wamepeleka, subiri wafungwe. Mimi sitazungumza hapa, niko station. Subiri wafungwe sasa wasikie watu wa Simba wanapozungumza viongozi watakapokwenda kubadilika. Sababu viongozi wa Simba wamekuwa kama mashabiki. Ni kitoto ndio unakuwa shabiki. Unasemaje kwamba Selemani mchezaji wa kawaida? Ungetuambia siku ya utambulisho sikapanda jukwani yule?
Ndio.
Angesema bana huyu mchezaji wa kawaida sana tunamtambulisha tu, mara kutuambia. Alafu kibaki kilichoniuma mpaka umeme umetuzimia kwa giza. Tumetambulisha mtu gizani. Yaani uwanja wote tumezimiwa taa kwa sababu kutambulishwa mtu. Akina kuna mtu anayezalilika katika Simba kama.
Nataka shemeji nikutajie listi ya waamuzi ambao wanakwenda kuamua dabi ya leo.
Naam.
Hao wanaitwa match officials. Ahmed Arajiga referee kutoka Manyara.
Simba kafa. Simba kafa.
Kwamba
Arajiga. Arajiga. Ndio referee. Acheze na Simba. Sijui.
Sijamaliza shemeji.
Endelea.
Haya. Alafu kuna Mohamed Mkono kutoka Tanga. Vipi? Simba kashinda
hiyo. Leo Simba shughuli anayo.
Kwa nini?
Tuendelee.
Sawa. Haya. Kuna Leonard Mkumbo kutoka Manyara.
Si ndugu yake nani Arajiga huyo? Wote kwa Manyara wote hao na Arajiga. Arajiga mtu wa Manyara na huyo mtu wa Manyara.
Kuna shida gani wakitokea Manyara?
Utaona baadaye katika 90 ndio utaniambia.
Wewe shemeji wewe.
Mimi sina kueleza.
Haya, pia kuna Nasir Sia kutoka Zanzibar.
Afadhali kidogo.
Umejuaje?
Afadhali Wapemba. Wapemba kidogo wana hofu ya Mungu.
Wewe kumbe unaangalia maeneo.
Afadhali kidogo wana hofu ya Mungu wale. Wana hofu ya Mungu Wazanzibari.
Sawa, mwingine hapa ni Hamisi Kitira kutoka Singida.
Kazi
Yanga kafa.
Wapi? Unazungumzia na Yanga? Real Madrid ya Tanzania.
Sawa, alafu kuna Sudi Abdi kutoka Arusha.
Kwenye vali iko nani?
Kwenye vali ipi? Hebu bwana angalia, kwani kuna vali hapa?
Wamesema kuna vali ipo nani?
Hapa sijaona.
Hamna.
Ila kuna mtu kasema moto umeongezwa petroli.
Mimi nina historia mbaya na refaria Arajiga upande wa Simba Sports Club.
Mbona hata Yanga pia wana malalamiko yao shemeji?
Hawana waongo. Yanga upande wa waongo watatuongopea upande huo.
Kivipi?
Hiyo siwezi kulikubali.
Kivipi?
Arajiga au Yanga?
Yaani nao pia wana rekodi kama za kwako.
Arajiga tufanyia sisi mechi moja na Yanga roho mbaya sana, katufanyia na Azam. Sio moja tu, zaidi ya mechi sita la Arajiga aliposhika filimbi, mechi kubwa hizi, acha hizi ndogo ndogo, zile mechi kubwa zote Arajiga tuua.
Lakini shemeji, sio kama ni mawazo yenu. Mkimuona mnamwangalia yeye.
Mawazo yetu wakati vitendo vinaonekana, mpira unaona dunia nzima.
Yaani mechi ikiwepo na Arajiga mnamwangalia sana refa kuliko mpira.
Uwezo tunakuwa nao si level hiyo si hakimu. Ina maana kuna hakimu yote unaweza kumkata mtu kichwa sikuhukumu.
Utahukumiwa tu.
Sasa yeye unaweza kukata kichwa akasema hamna kilikatika tangu zamani. Arajiga anakuambia kichwa huyu chake huyu mtu kilikatika tangu zamani. Arajiga na roho mbaya.
Sio ukweli shemeji.
Mimi nakueleza Arajiga, hii mechi ya Simba ndio maana nasema viongozi wetu wa klabu ya Simba wamezidiwa na Yanga kila engo.
Wamezidiwaje sasa hapa?
Wameshindwa kutoka. Tulikubaliana mechi kubwa ya Simba na Yanga marefari watoke nje.
Wewe ulikuwepo kwenye hayo makubaliano, walikuwa makubaliano na mechi moja ile.
Mimi namkubali mwenye, mimi namkubali sana Mangungu.
Na washasema sio lazima. Kwa nini?
Mwenyekiti wa klabu ya Simba. Ila nilizungumza mapema. Na ndio maana safari ameamua kubaki Dar es Salaam kuangalia na uongozi unaokubaliana na hali ilivyokuwepo. Unanielewa? Lakini walikubaliana kwamba big mechi aina yoyote kati ya Yanga kutoka kuondoa sitafahamu. Refa atoke nje, lakini leo wamepeleka, subiri wafungwe. Mimi sitazungumza hapa, niko station. Subiri wafungwe sasa wasikie watu wa Simba wanapozungumza viongozi watakapokwenda kubadilika. Sababu viongozi wa Simba wamekuwa kama mashabiki.
Wamekuwa kama mashabiki?
Kama mashabiki eh.
Kwa nini?
Wewe msikie Magoli anakuambia mwalimu ni mchezaji wa kawaida kabisa.
Kwa kawaida ndio salikuwa anzi. Salikuwa anzi.
Hivi katika vikombe viwili vile tulivyovipata mwaka huu tulivyotamba navyo na kulinga navyo, mwalimu hana mchango?
Ile goli moja ya penalty. Au
Nakuuliza, mchango hana mwalimu kwenye klabu, kwenye vikombe viwili hivi?
Anao.
Cha muungano, kikombe kikubwa kuliko yote, kimekuja kikombe kingine kikubwa kuliko, kwa sababu NBC ni ya tatu.
Wewe kwa sababu umekosa ndio maana.
Sio nimekosa. Hatuwezi kucheza mechi 16, mechi 96 tuzione chache na muungano wote tuone hazifai. Leo anakuja kusema kiongozi mkubwa kabisa ambaye wa juu wa bodi ya ligi anakuja kusema kwamba mwalimu ni mchezaji wa kawaida sana. Kwa nini umemtangaza?
Alikuwa aanzi lakini
anaweza asianze. Lakini kuna impact kubwa anapoingia dakika 5 au dakika 6.
Kuto kuanza ndio maana mchezaji mdogo.
Kuto kuanza sio sababu, lakini impact yake ni ipi? Kwa dakika 3 unazompa.
Na Selemani Mwalimu.
Unaelewa? Selemani Mwalimu mimi mtu wa mpira ukiniambia ni mchezaji wa kawaida mimi nakataa. Kwa sababu ndo katupa kombe la muungano, ndo katupa kombe la shirikisho.
Kwa nini ile penalty usingempa yote angefunga?
Hasa kwa nini asiende kupiga magoli kama ni rahisi?
Na.
Angeenda magoli, si mchezaji wa kawaida tu, na yeye anaweza.
Yaani
Kwa nini asiende yeye kwenda kupiga penalty ile kama mchezaji wa kawaida? Kama mpira ni kawaida tu unaweza ukafanya, ni kawaida tu. Kwa nini asingetoka kwenye jukwaa ngambia jamani acheni kapiga mimi?
Kwani shemeji umepanic au?
Mimi kudhalilishana huko ndio sikutaki mimi. Kiongozi ni Magoli ni kiongozi mkubwa katika Simba. Kuna wakati mwingine achukua mfano wa mwenzake aliyempisha Try Again. Try Again huwezi kumsikia anazungumza mambo ya kitoto kama hayo.
Kwani yale ya kitoto?
Ni ya kitoto ndio unakuwa shabiki. Unasemaje kwamba Selemani mchezaji wa kawaida? Ungetuambia siku ya utambulisho sikapanda jukwani yule?
Ndio.
Angesema bana huyu mchezaji wa kawaida sana tunamtambulisha tu, mara kutuambia. Wana Simba tulijazana Tunamtambulisha kwa kawaida sana.
kwa kawaida sema tunamtambulisha.
Hii ni kutokujengeana heshima. Yule national team unajua.
Ndio.
Selemani Mwalimu ndo katika masuala tunategemea national team yumo.
Ndio.
Leo unasemaje mchezaji wa kawaida sana?
Shemeji, kwa mawazo yako baada ya Selemani Mwalimu unatamani nani aingie mchezaji wa ndani? Au Mzize?
Kwenye Simba? Kwenye Simba? Sasa si jana nilikuwa nasoma sijajua kama zile habari za kweli. Hiyo ndio type yetu sasa.
Ipi?
Nasikia sijui Mgunda kutoka nani? Mashujaa. Hiyo ndio type letu, ndio lika letu Simba.
Type yenu kivipi?
Ndio uwezo wetu.
Uwezo wenu kivipi?
Kwa fedha. Kwa uwezo wetu wa hela ndio type.
Mnaweza mkaenda kununua Mashujaa sasa hivi.
Mashujaa, hiyo ndio lika letu.
Kwa ile pesa iko benki sio kweli?
Nani? Ikiwa benki sio ya kwako tena. Ile procedure ya kutaka kuomba. Unaweza kukuta ya kampuni. Sio ya kwako, kuna procedure Hiyo hata mimi naweza kumsajili Mgunda.
Kwa Mgunda ndio size yenu. Wewe? Wewe msajili Mgunda?
Naweza kumsajili Mgunda. Hamna shida.
Kweli shemeji?
Kule ndio kwetu wala hata shida hakuna.
Kwani shemeji una hasira imekuwaje?
Mimi nimechukia kwa sababu mchezaji kaenda kuchukuliwa kwenye kambi.
Amechukuliwa kambini.
Yaani hata mechi ya leo mimi na mashaka nayo kwa sababu kama Yanga anaweza kaingia kwenye kambi ya Simba akafanya chochote anachotaka, kuna ulinzi gani sasa pale?
Kesho kutwa dabi.
Leo wanakwenda kumchukua juzi.
watu wameingia juzi, Juzi.
Mwalimu waseme ukweli. Mwalimu wala kuhitaji bilioni kwa sababu haya mambo ya kuwa tunadanganyana haya tuachane nayo. Ndio maana nakwambia wakati mwingine kiongozi wetu anakuwa kama shabiki kama Masatu. Ana protocol ya kuwa kama kiongozi. Jambo kama hili kitokea kwa kae kimya. Waachie kila Masatu wapambane nalo hilo. Unanielewa?
Ndio.
Lakini unapokuwa unajibu anasema mchezaji wa kawaida sana. Mchezaji kwa mkopo kunaweza kutoka bilioni. Umemchukua mchezaji bila mazungumzo? Atuulizane sasa mimi na wewe. Unamchukua mchezaji bila mazungumzo?
Kwani shemeji shida hapa ni nini? Yaani shida
hii tumezalilishwa na Yanga. Yanga kaonyesha ukubwa wake na mbavu zake kwa Simba, tena kwa ukubwa kwenye kambi.
Ukubwa wa Selemani Mwalimu angalau alikuwa washamkataa hata wao wenyewe.
Nani washamkataa?
Yanga.
Washamkataa?
Hujamsikia Nasoro?
Sasa Nasoro tunamjua sisi wenyewe.
Ndugu yako hujasikia?
Nasoro namjua mwenyewe. Unajua kama Nasoro kama Kamali angekuwa analiwa kila siku.
Kwa nini?
Hawezi kupatia hesabu za hajui yule. Hajui. Selemani Mwalimu kwa sababu ndio maana tangia jana mimi sina, tangu jana sijala unajua.
Kwa nini?
Kwa sababu nikikumbuka maneno ya Ally Kamwe anasema kuna mchezaji wetu anafanya naye mazoezi Hawajui kama ni wa kwetu.
hawajui kama ni wa kwetu. Ndio.
Ina maana kumbe tayari, ndio maana nilikuwa narudia maneno yangu ya jana kwamba Yanga wanaijua zaidi Simba kuliko wao Simba kuijua Yanga. Kwa hiyo Yanga wanatengeneza mitego yao inakaa vizuri, alafu wanakaa kimya kwenye kambi. Si bora ungemchukua hata airport hata hotelini.
Alafu kitu ambacho mimi kimenishangaza, Yule Sikafanya mazoezi ya technical kwa ajili ya dabi.
Kwenye kambi. Nasema hivi, kafanya mazoezi kila. Sasa mwalimu alikuwa anasikiliza makubaliano yanayozungumza, sawa? Wydad wanasikilizia mzigo hujafika.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Anakuja kwake anawauliza, jamani vipi?
Ndio.
Time zinaenda hizi. Mzigo wangu vipi? Mnaniambia nikitia mguu kambini message inasoma.
Ndio.
Mbona vipi?
Vikao.
Vikao muhusika anayetafutwa simu kashazima tayari.
Pesa iko benki.
Sasa pesa benki ambayo mwenye account kashazima simu yeye mnakwenda kuichukuaje?
Yani
mwalimu kila kisubiria akaona haya ni maisha. Tarehe 15 sio mbali. Watu wanaweza kugairi 400 wanataka kunipa, alafu mimi nikafanyaje?
Nikakosa.
Wydad si moja tu. Bana, nje hapo kuna gari hapo. Hebu toka hapo nje. Chukua na begi kabisa. Mwalimu anachukua pensi yake, anavaa sandals, anachukua begi lake, anamwambia captain Tukia la kutana uwanjani.
Kila la heri. Vipi?
Vipi? Akasema mimi nakuja kufanya kazi, kuna timu nakwenda kufanya kazi, tukutana uwanjani. Mimi wa kawaida au sio kawaida tunaonana uwanjani. Kaondoka zake. Alafu nasema mtu wa kawaida mmemtambulisha kwamba, alafu kibaki kilichoniuma mpaka umeme umetuzimia kwa giza. Tumetambulisha mtu gizani. Yaani uwanja wote tumezimiwa taa kwa sababu kutambulishwa mtu. Lakini hakuna mtu anayezalilika katika Simba kama Ahmed Ally.
Anadhalilika kwa kipi?
Ahmed Ally anadhalilika sana.
Kwa kipi?
Kuna mambo makubwa zaidi anachoka katika Simba, lakini watu wanawapigia debe na kuwafanyia kazi wala hajui thamani yake. Kwa sababu angejua viongozi wa klabu ya Simba yeye anayofanya Ahmed Ally katika Simba kuhakikisha kwamba yule ndo anaituliza Simba, ndo anawarejesha watu katika morali katika Simba, wangemthamini sana. Hivi kuazimia watu taa wote, watu wote zaidi ya milioni 30 pale, mkakaa gizani macho yote hapo naambiwa mnatii kama atakunyongwa.
Macho kwenye screen.
Macho kwenye skrini. Macho kwenye skrini.
Ndugu zangu wana Simba,
Wamefanya hila, wamefanya maneno, Kila anatiririka kijana wetu, msemaji wetu.
Ndio.
Kayamaliza maneno yote pa giza ila watu kwenye TV. Selemani Mwalimu kwenye ndege anasema nakuja Tanzania kama kawaida.
Na jezi mpya kavaa. Jezi.
Yanga hatari. Unajua ndio maana wanasema bwana, uongozi utakao uongoze vijana wadogo wenye damu inayochemka, wenye akili inayofanya kazi mara milioni kwa kila dakika. Hii jambo la aibu.
La kuzimiwa taa au mchezaji kwenda.
Simba lilifanyika tukio lile la Victor Costa na Mboka. Tena ilikuwa Zanzibar.
Ndio.
Yanga basi Simba hata kufika hapa wanamchukua. Simba wakubaliane na hilo chini ya nani ya marehemu Abbas Gulamali. Na naelewa? Simba amekwenda kumchukua mchezaji kwenye gari.
Ndio.
Mwambia Victor unataka kufanya nini? Twende bana. Victor anamchomoa kwenye gari, wamekuja kumrudisha. Na tutampa tayari namba 4 ya Lage. Watu wanataka kwa unyama huu Yanga sio kwamba anaanza sasa hivi. Yanga akiona nyonde nyonde anapita na wewe kwa jinsi anavyotaka. Sasa kashaona viongozi wa Simba nyonde nyonde. Yanga anapita anafanya anachotaka. Na nimesikia leo na hizo likawezekana.
Lipi?
Wanaanza kuimba na Libasi Gay.
Yaani mbona una mashaka na Libasi peke yake?
Yani Kama kuna likizo ya kushabikia mpira likitokea hilo, nitafanya likizo.
wanamtaka sio Libasi. Tutakuandikia barua ya kwenda likizo shemeji.
Libasi Gay. Lakini wale Yanga wanaweza.
Wana kumchukua Libasi.
Wanaweza Kwa sasa siku nakueleza kwamba wakati wananongonezana maneno na Engineer Hersi na Galibu, ukasema mimi ni muongo, lakini vitendo unaviona.
Kwani mkataba hana? Ila hichi kimoja nimekiona.
Kimoja.
Sema hichi simeacha mlango wazi wenyewe.
Kufanya mlango wazi? Hasa fungeni. Hasa kama mtu anaweza kuingia kambini mnafanyaje?
Kwa hiyo ameondoka na mbinu za kumfunga Yanga dabi, si ndio?
Akashatumaliza nje ya uwanja. Tumeshatokota tayari.
Mmetokota.
Kwa sisi tunaojua kama mtu anaingia kambini kwako unasemaje?
Yaani
bora angesubiria angalau kwamba viongozi wamfukuze yule, lakini hata wamekwenda kumchukua, wameingia kambini, wameingiza gari, wamechukua mabegi, wanamuuliza mpaka na kumuuliza bana, kuna kitu chochote umesahau? Mwalimu akasema mimi niko kamili. Twendeni, tuondokeni.
Kwani wewe ulikuwepo wakati anaondoka?
Kuna mtu yuko pale ndani kambini ananieleza mali yaliyofanyika ni aibu.
Kwamba yeye aliingia akakusanya mizigo yake akauliza hamna ulichosahau.
Mpaka walinzi wanaulizwa mmekula? Engineer rafiki yangu anatudhalilisha engineer.
Walinzi wa kambi ya Simba?
Walinzi wanaulizwa na watu wakwenda kumchukua mwalimu, mmekula? Sasa kama mtu anakuja kuchukua mpaka mchezaji, si dalili mbaya hiyo, hali mbaya.
Hali mbaya.
Angalia mtu anakuja kuchukua mchezaji mpaka na walinzi anauliza mmekula, ina maana wangesema wajala. Inawezekana waliitika kwamba wajala. Hiyo sasa hawajaniambia, hajanifafanulia zaidi kwamba wangesema wajala na chakula angepewa. Sasa watu tuseme kwenda kamili bana. Kwa hiyo jambo limetuzalisha.
Huo ndio umafia.
Umafia mkubwa umekwenda kufanyika na kitendo kimenichukiza kusema mwalimu mchezaji wa kawaida.
Feisal Salum Toto ni Red and white. Munyama.
Mimi naungana Haji.
Kijana ni munyama.
Mimi naungana Haji Manara.
Kwamba
Haji Manara mpaka hapa kabisa ataacha kazi Wasafi.
Kwa nini?
Akaenda Faisal. Alafu leo anazungumza Faisal anatoka Kigali anakwenda Arusha kucheza wana mechi ya friend match na Azam.
Kwani mchezaji mnaotaka kumsajili nyie ni nani?
Nani?
Nyie.
Mimi si Toma. Mimi Toma mpaka nitie vidole misumari ilipoingilia.
Asa Faisal jezi namba 6 pale unyamani pale. Shemeji. Zile pasi za no look pass.
Halafu sio mahitaji ya Simba sasa. Yaani Yaani akili yangu unapoivuruga nyinyi mimi mnanivuruga sana.
Mahitaji vipi?
Kwa mnazidi kuimarisha tena Yanga.
Mbona Selemani Mwalimu ameenda kule na sio mahitaji?
Yanga wanajua watamtumia. Yanga wanajua upepo huu wa ligi ni mkubwa. Unahitaji na wachezaji wenye uzoefu na ligi hii, sawa?
Ndio.
Ligi ni fupi lakini ina mechi za double, sawa? Yanga anajaribu kutengeneza timu yake, sio? Lakini ndio nakwambia wewe unakwenda kumchukua Faisali. Kweli Faisali unakwenda kumchukua. Ukimchukua tu ile nje, Yanga wana bilioni mkononi.
Kuna shida. Si unataka wewe ulikuwa unamtaka.
Yaani adui yako unampa kwenda kununua silaha nyingine ya kukuua.
Akitoka Chama anaingia Faisal. Hiyo Simba hiyo.
Yafanyaje? Sio mahitaji yetu. Mimi nahitaji namba 9, nahitaji namba 6.
Sio mahitaji. Namba 9 una Dumbia.
Amekanyagwa sasa, nani mwingine kumsaidia? Kapata injury. Dumbia akapata kesho injury dakika ya 40 au dakika ya 30. Nani anasimama?
Elie Mpanzu Kibisawala pale.
Namwambia Chama akacheza namba 9.
Haikiwezekana, hakuna namna.
Toto football. Yoyote akupe goli.
Yoyote afunge, mnarudi kukaba wote. Kwa mnarudi maisha yale yale msimu uliopita.
Kazi tu. Shemeji, matatizo tunayo.
Anye mnayo.
Matatizo tunayo. Kwa sababu gani? Tunajaribu kutengeneza vitu ambavyo havina faida kwenye klabu yetu. Tunakwenda kwenye ligi ngumu na ligi fupi ambayo imetubana, tunakwenda kwenye AFCON. Wenzako wanatafuta wachezaji wenye uzoefu, wewe bado unaleta mambo ya masiala kwenye ligi. Unaenda klabu bingwa, klabu bingwa mwaka jana sisi tumefanya vibaya.
Ndio.
Klabu bingwa mwaka jana sisi msimu uliopita tumefanya vibaya. Kama tumefanya vibaya, kwa nini tunashindwa kutengeneza timu ya kwenda katika ushindani? Kwa sababu hii ligi ni ngumu, inaweza kutuletea injury, na ndio maana TFF inakupa tahadhari kwamba chukua wachezaji 40 ambao tunaweza kwenda nao sambamba, kwa sababu tunazaliwa mwaka huu.
Ndio. Ndio.
Si ndio? Sasa hii jambo mimi ni t-shirt, hatuko serious. Hatuko serious sana.
Wanakuletea dirisha haijafungwa leo tarehe 12. Bado siku hizi. Yaani hizi siku
Shida sio kwamba wachezaji hamna. Muhaya kasisi hatuna, muamala ndio unatusumbua.
Pesa iko benki shemeji, acha ubishi.
Sawa. Internet wakati mwingine inakata. Internet wakati mwingine.
Hivi nyinyi mnaposema internet mnamaanisha hii internet ya 5G au hela hamna?
Sasa unaweza kukuta kwenye benki. Juzi kuna benki hakutoa hela. Hakutoa. System imekataa, unafanyaje? Lakini kuna mtu ana magunia ofisini kwake.
Waage Zanzibar.
Wazanzibari bana, Mungu akijalia eli unaweza kaonana.
Ukafanya nini? Ukafanya nini? Shida ukifungwa na Yanga unatetemeka.
Wewe kufiwa kuzuri.
Sasa kule kufiwa kufungwa.
Ndio kufungwa ndio tena kufiwa. Mimi bana kwa kweli mechi ile nitaiangalia hata leo, nitakula mapema.
Unakula mapema?
Leo nitakula mapema. Arajiga mimi simwamini mechi yoyote akichezesha na Simba, mimi simwamini kabisa. Simwamini. Mwaka jana usimwaka ukatunyima ubingwa na Azam.
Nani amekunyima timu yako mwenyewe? Si timu yako mwenyewe.
Mimi wangeleta jambo jema tucheze bila referee. Mimi ningeona bora sana. Yaani TFF angekuwa ameboresha sana. Yaani tucheze bila referee hamna, yuko Kagoma pale. Tucheze bila referee. Yaani wao wenyewe Shandimbo tunacheza Chandimbo bila referee, ukitoka unajua umetoka, mnarusha mnarudisha. Kuliko kuna Arajiga.
Shemeji. Tukimaliza hapo tende ukanywe supu.
Bora tucheze bila referee kuliko kwa Arajiga yuko ndani. Mchezaji ukitoka wenyewe watakuwa wanaambia lafu. Wanaweka mpira wanaanza. Lafu wamsukuma wanaanza. Kwani mbona Chandimu watu wanacheza mpira
tunaangalia. Jana umekula mara mwisho saa ngapi?
Sijala, akili yangu haiko vizuri. Sijala, akili yangu haiko vizuri. Lakini Arajiga wametukosea sana watu wa bodi ya ligi, tuwekee ule referee. Wametukosea kikubwa mno. Bora wangesema tunacheza bila referee na wangeheshimiana wachezaji, tungepata burudani nzuri kabisa. Mpira na alama ukitoka anajua, ukimsukuma bala lafu watu wanaanza. Lakini kuliko Arajiga, Arajiga hafai kuchezesha Simba na Yanga. Na viongozi wa Simba ndio maana nasema kwamba bana watutendei haki kwa sababu wanakubalia mambo ambayo yanakuja kutudhalilisha sisi.
Sawa shemeji, mimi ngoja nikuache maana naona njaa inazidi.
Kwa sababu kwamba tucheze bila referee. Haiwezekani. Haiwezekani.
Yaani bila referee mpira mchezo gani? Mechi gani bila Hiyo Chandimu sio mechi official.
Chandimu mbona Mbona tunaangalia tunafurahia zaidi.
Basi bora
Na tunapata burudani zaidi kuliko hata hii ya marefari.
Sawa, basi tufanye hivyo hivyo, lakini Chandimu kinakuwa kina refari kwa sababu kile sio official match.
Na mimi nina imani leo watu wa Simba mnaweza mkatoka mpirani mapema sana.
Mapema.
Labda tumuombe Mwenyezi Mungu awe upande wetu. Arajiga?
Sikia upande wa Mungu eh.
Labda tuombe Mwenyezi Mungu awe upande wetu.
Alilolitengeneza yeye liwe, lakini sio kama mikakati ya kuweza kwenda kupambana na Yanga, kwenda kupambana na Arajiga, kazi ngumu.
Tai kama tai inaondoka.
Na ukiona Yanga anaweka Arajiga,
Kwani Yanga ndo kaweka?
Kuleni mapema.
Yanga ndo kaweka?
Achana injinia wewe. Hiyo habari nyingine. Hatuwezi kuzungumza sana, lakini kazi ipo. Na leo ndio utamwona Arajiga leo. Kama anaambiwa uhana.
Sawa.
Ukipigwa ngwala nakimbia katikati anakuambia tuendelee. Yeye wakati anakuambia njoo katikati, kasha yuko katikati tayari. Anzisheni mpira tuendelee.
Haya shemeji.
Nendeni mnavuka.
Nani mimi? Mimi shaenda nimerudi. Mechi shaangalia imeisha nimerudi.
Haina shida. Tuachie kina Makawila wakaserebuka kavue mashati kwa sababu wana uhakika. Tutafanyaje? Bana. Rafiki yangu Nasoro alikuwa wapi?
Tafuta.
Nasoro.
Ngoja nimalize tumtafute.
Kalianzisha lingine kapiga la shalu lile.
Yaani sasa hivi kila anachofanya Nasoro kinakataa.
Yaani Nasoro mtu aliyemloga Nasoro kutibia. Tuombe mchango tupate hela Nasoro tukamtibie. Kwa sababu vinginevyo Yanga hawezi kukanyaga kweli.
Kila anachopiga
Kila anachopiga kapiga kwa shalu lile imekataa ngoma. Ikampalia, kakoa sana. Ameenda juu kapiga namba 6.
Imekataa.
Imekataa, imempalia.
Kapiga tena namba 9.
Kapiga tena Selemani Mwalimu.
Imekataa.
Yaani watu wanachukua hela kwenda usiku kampini kuchukua mchezaji wanawaambia akili hawana. Injinia akamwambia usikanyage klabu ya Yanga.
Imegonga mwamba zote.
Akaambia wewe sio mwenzetu. Anamuuliza hivi station kuna nini? Nikamwambia usituponze. Na utabiri wako hewa na maneno yako unalopoka usituponze sisi. Unanielewa?
Gari kaulize kadi bado anayo.
Itabidi mtafute Dosa ndo ana habari zake zaidi.
Sawa shemeji.
Tuko pamoja.
Haya.